Naam, tuachane na siasa sasa, turejelee taarifa ya siku ya kimataifa ya walimu. Serikali itawaajiri walimu 24,000 kufikia Januari mwaka 2026 kama sehemu ya juhudi zinazoendelezwa za kukabiliana na uhaba wa walimu katika shule za umma. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisema wakati wa maadhimisho ya siku ya walimu duniani, hafla ambayo iliadhimishwa katika kituo cha michezo cha kimataifa cha Moi Kasarani hapa Nairobi. Catherine Imraget anaripoti.
Siku ya walimu duniani mwaka huu iliadhimishwa katika kituo cha kimataifa cha michezo cha Moi Kasarani jijini Nairobi, chini ya mada ya kimataifa kurudisha ualimu kama taaluma shirikishi. Walimu wakielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuiomba serikali kuboresha ubora wa elimu na kuendeleza ukuaji wa walimu.
Kenya National Union of Teachers must remain the beacon of hope, a union that not only defends its members but dignifies the profession at large.
We face challenges. Some of the challenges the teachers of Kenya face are the limited resources.
Akiwahutubia walimu, Waziri wa Elimu Julius Migos alitangaza kuwa serikali itaajiri walimu wapya 24,000 kufikia Januari mwaka 2026 ili kusaidia kukabiliana na uhaba wa walimu katika shule za umma.
The government has employed a historic 76,000 teachers in 2 years. A further 24,000 teachers are to be employed by January 2026, making a total of 100,000 teachers in a record 3 years.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa kitaifa wa KUPPET Omboko Milemba amedokeza kuwa msukumo wa kuwa na shule ya sekondari msingi unaweza kuzaa matunda na kutaka serikali kuipa swala hilo kipaumbele.
As much as they demand for the autonomy, we have heard you and we have taken the steps of writing to the commission so that we can have a discussion with the government.
Waelimishaji wanasisitiza kwamba ushirikiano bado ni sehemu muhimu ya ufundishaji bora. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limetaka walimu kutambuliwa kama taaluma shirikishi, likionya kuwa ukosefu wa miundo ya ushirika shuleni unadhoofisha ukuaji wa walimu na ubora wa elimu. Katika maadhimisho haya, shule na walimu walitambuliwa na kutunukiwa tuzo. Jepkosgei Chemoiwa, mwalimu wa fizikia na hisabati katika shule ya upili ya Emining Boys katika kaunti ya Baringo, alishinda tuzo ya mwalimu bora wa Umoja wa Afrika mwaka 2025. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Naye waziri wa